Kadhalika watu watakiwa wawafanyie ihsani na kuwatendea wema wazazi wao kwa kauli njema na vitendo vyema, na wasiwafanyie uovu. Si kwa sababu wao ndio waungu wa duniani, la. Ukiitakidi hivyo utakufuru kwamba wazazi ni miungu wa duniani. Hiyo ni kauli ya kufuru. Wazazi si miungu, lakini sheria ya Kiislamu imetaka uwaheshimu na kuwatendea wema wazazi, bali huruhusiwi kumwambia mzazi wako mimi bwana, usiseme wala taqul lahuma uffin, usiseme nakereka, wala tanharhuma, wala usiwakaripie wazazi wawili, huruhusiwi. Hata kama una pesa, hata kama kakuudhi vipi, hairuhusiwi katika Uislamu. Kadhalika kuhakikisha unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unamwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha. Aya imejenga wa qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsan. Mtu anaweza kumili kwenye kuwafanyia ihsani wazazi wake wawili, lakini katika kumwabudu Allah akamshirikisha, ambapo ndio jambo la msingi mkubwa pale.